Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia kulazimishwa kufunga ndoa kwa vijana wetu wa Kitanzania
Kutokana na sheria ya ndoa ya mwaka 1971, umri halali wa mwanaume kuoa ni miaka 18 na binti alau awe na miaka 15, kuwe na mashahidi wawili ambao wote wamezidi miaka 18. Hiyo ndio ndoa. Kwa zamani tulikuwa tunaona wengi wakiwa wanaoana wakiwa na miaka 19, wanaume 18 mpaka 20 na siku hizi imebadilika, watu mpaka miaka 27, 28 wanaanza kufikiria.
mpaka 20, 21, 22 mpaka 25.
Sasa tujue bibi, tudadavue kwa nini kuna hali ya shinikizo kwenye ndoa.
Kwa sasa hivi huwa hailazimishwi kama zamani kwamba ni lazima mtu aoe kwa wakati kama ule. Ni maamuzi ya kijana mwenyewe aamue kwa wakati ujao kwamba atafanya nini, anataka kuoa, amejiandaje. Huwezi kumlazimisha kijana kuoa wakati bado hajaamua, tofauti na zamani.
Zamani watu walikuwa wanaangalia kwa sababu uchumi ulikuwa, yani maisha yalikuwa kidogo ni mepesi, kwa sababu ukiangalia upande wa vijijini watu walikuwa wanategemea sana sana kilimo. Lakini sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu, kwamba ili uoe lazima ufanye nini, ujipange. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wewe kijana unatakiwa uangalie wewe mwenyewe kwamba je, uko tayari kuoa kutokana na hali ya uchumi uliokuwa nao.
Umri mwafaka kuoa kwa binti ni upi na kwa mwanaume ni upi kutokana na maisha ya sasa?
Mtoto wa kiume kuoa kuanzia miaka 25 anaweza kaoa, na miaka 18, 20 mtoto wa kike anaweza kaolewa. Hasa inategemea na yeye amejiandaa vipi, kwa sababu kwanza kabisa lazima uangalie uwezo wako. Kama uwezo bado haukuruhusu, unaweza ukavuta mpaka 30, lakini kama uwezo unakuruhusu unaoa mapema, kwa sababu wakati ukishaoa maanake utakuwa na majukumu. Sasa na utekelezaji wa majukumu yako ni hasa wakati ule ambapo kuna nguvu za kuweza kufanya kazi kwa bidii. Yeah.
Mwanaume kuoa mapema ni vigumu sana, lakini mwanamke kuolewa mapema ni rahisi sana.
Okay.
Kutokana na maisha sasa hivi jinsi yalivyo, alafu na wanawake wa zamani walivyokuwa wanaishi na sasa hivi tofauti.
Kwa hiyo wewe unadhani umri gani unafaa? Kwa hata miaka 18, 17 binti aolewe?
Sio umri unafaa, lakini sasa hivi jinsi inavyokwenda ndio hivyo hivyo. Yaani mwanamke akifika miaka 18 wengi wanaolewa miaka 18.
Mbona wewe hujaolewa bado? Unaangalia samahani, najua ni swali.
Sijapata mchumba, lakini nikipata mchumba naolewa.
Ah, mwenzio anakuuliza kusudi anataka agonge kwako huko.
Unaona?
Yaani hapo ndio maana mara pete hujavaa, mara
Bibi hapana. Nauliza. Na umesema point nzuri kwamba bado ukipata mchumba tutaoa.
Lakini sijapata mchumba.
Unaona? Kwa hiyo imekuwa ndoa imekuwa kama vile akitokea mtu basi nitaoa tu.
hata kama una umri wa miaka 15, 12.
Hata kama yeye au kuna matayarisho fulani ya kiakili ambayo inabidi ujitunze, uanze kujifundisha kwamba sasa badilishe fikra, alafu ndo ufike katika stage ya kuolewa.
Yaani sasa hivi wanawake wengi, unajua mwanamke wa zamani anaweza akafika hata miaka 25 hata mwanaume amjui, lakini sasa hivi yani wanafunzi na wanawake kwa umri mdogo sana yani wanakuwa wameshajihusisha na masuala kama hayo tunazungumzia.
Ya tendo hilo la heshima. Kuna athari ya kuoa au kuolewa katika umri mdogo?
Kuna athari kubwa sana, kwa sababu vijana wengi wanaolewa katika umri mdogo wanaishia ndoa zao kuharibika, kwa sababu bado wanakuwa wako katika ile akili yao ya utoto.
Elezea. Kwa nini?
Na kuolewa katika umri mkubwa kwa watoto wa kike ina madhara makubwa sana, kwa sababu kisayansi wanasema kwamba kuna umri maalum wa mtoto wa kike au mwanamke kupata mtoto.
Kitu gani kimebadilika siku hizi kwamba watu wana umri mkubwa lakini ndoa zinawashinda kuoa?
Inategemeana na mazingira halisi muda huo na leo.
Naam.
Ndoa za muda huu zimekuwa ni za kubuni, ona, za kubumba. Mtu analala akiamka amepata weza, anaolewa. Hicho ndicho kimekuwa ni kikwazo mpaka leo ndoa za kuwepo, yani za kubahatisha.
Hayo ni maoni ndani ya daladala. Sasa twende mtaani tusikie nao wana yapi ya kusema.
Vijana wengi wanaingia katika mapenzi kabla umri wao. Mwana mtu anaingia katika mapenzi kamaliza shule, hata shule hajamaliza, lakini kashamtia mwanafunzi mimba.
Mtu mwingine anaona bora nioe, labda nitakuwa na mafanikio, kumbe anakupa hamna, anamchukua mtoto wa mtu anamuoa, afu anamharibia, anamuacha.
Duniani hapa umekwambiaje? Huwezi kuishi peke yako. Umeona? Inatakiwa muwe wawili.
Lakini mwingine kwao pangu pakavu tia mchuzi, hata kama akioa ajui maana ndoa nini, lazima mbele atafeli, mtoto wake atauza vitumbua tu lazima.
Na kuoa kuzuri, inatakiwa kwanza ujitengeneze ukae vizuri kimaisha, ili utakapooa ndio utaona hata raha ya kukaa na mke. Lakini sasa unaoa alafu ukirudi nyumbani, bwana, hela ya mboga, ah bwana sina.
Ndio maana unakuta wanawake wengi wajane wamekuwa wengi.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Zamani kijana kama mimi siwezi nikakurupuka tu niende kumchukua mchumba yani. Wazee wanakutayarishia bwana, mtoto katika familia fulani, kuna msichana fulani mzuri, anafanya kazi vizuri na mtu mwenye nidhamu. Kwa hiyo ulikuwa unachaguliwa yani.
Wewe ni binti, umewahi kushinikizwa siku hizi kwamba binti unakuwa sasa hivi shauri zako utapitwa, mama anaanza kukupa vijembe vitu kidogo kidogo?
Hamna. Hamna, sasa hivi yani wazazi wengi kushinikiza watoto wao kuolewa hamna.
Vijana sasa hivi wanakurupuka tu kuoa. Ametembea barabarani, madamu kamwona msichana kampenda, anapanga wakati wa kwanza kuoa.
Yaani wengi wa vijana wamekuwa wanaoa kutimiza malengo ya rafiki zao, yani kwamba rafiki yako anakwambia bwana, mimi nishaoa, wewe unasubiri nini? Basi naye anaenda kuoa. Hawafuati taratibu na kanuni, kwa sababu wengi wao wanaoa tu ili kumweka ndani, kesho na kesho kutwa anabwaga kwa sababu hakupanga kuoa.
Sasa hivi umesema akitokea mchumba tu katika daladala labda mmoja amesikia akakuwindia, uko tayari kuolewa.
Usimtangazie bwana, anayo wake, alisema
Alisema hajapata, amesema hapa.
siri yake.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho wewe utakuwa tayari uje kwanza, uko tayari? Na kama uko tayari kivipi? Na kama bado unasubiri kitu gani mpaka useme sasa niko tayari kuwa mama, niko tayari kuwa mke na kuolewa?
Kwanza mimi mwenyewe yani kinafsi yangu napenda kwanza yani nijikamilishe kwanza maisha yangu. And then yani niwe nani na vitu angalau hata kama vya kuanzia maisha.
Maandalizi si tu kuwa na furniture ndani, hapana. Maandalizi kwanza ni kujifunza jinsi gani ya kuenda familia.
Unajua nategemea unaweza kuolewa ndoa ya Kiislamu na Kikristo. Unajua nyingi za Kiislamu unaweza ukachika wakati wote, lakini kama una vitu vyako mwenyewe unaweza kujipanga kimaisha.
Kwa hiyo unaona mama wanaingia kwenye ndoa tayari yuko standby kwamba na vitu vyangu nisipoeleweka tu huko. Wakati zamani watu wakiingia kwenye ndoa ni kwamba jamani, huyu ni kufa na kupona, niko naye. Uongo bibi?
Yaani na alafu vile vile anataka kueneza vitu tu, lakini kupika ajui, analetewa chips tu anakula.
Mwanamke ambaye unatakiwa uwe naye kwanza ni mwanamke yule ambaye kwanza kabisa ameshafundishwa na wazazi wake, alifunzwa na wazazi wake, ambaye anajua home care, yani kumhudumia mume wake na familia kwa ujumla.
Alifunzwa moja.
Unajua kuna wanawake wengine unamchukua ndani kama ulivyosema pale ni mzigo, anafika pale yeye anataka umtoe tu chips, umpeleke shopping na nini na mengine. Wanawake sasa hivi.
Wewe kama mwanaume ujitayarishe vipi? Unajijua kwamba mimi niko tayari kuwa baba wa nyumba.
Sawa sawa kabisa. Lazima niwe na all facilities, vitu vyote vya msingi kwa kumwenda mwanamke. Pia lazima nijiangalie mwenyewe kwamba je, busara yangu inafaa, inatosha kuwa na mwanamke?
Hata suluhisho sasa, tupate suluhisho, tufanyeje?
Fanyeje?
Mama na baba kwa watoto wao kwanza lazima wahakikishe kwamba wanawafundisha watoto wao. Wazazi nao pia wawe wanafanya research kwa zile familia ambazo mtoto wa kiume anakwenda kuoa au mtoto wa kike anakwenda kuolewa.
Sawa, tushushe watu alafu mada iendelee. Watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea ndani ya daladala. Tunaendelea kuzungumzia kuhusu wanandoa, vijana kuelekea katika ndoa, katika kutaka kuoa na kuolewa, kitu gani wafikirie, ndoa za siku hizi zinakuwaje kutokana na matayarisho kutokuwa ya kutosha na kadhalika, na tunahitaji tupate suluhisho kutoka Tanzania.
Ni lazima ujiandae kwa sababu kuoa ni majukumu.
Ni vizuri mtu akajipanga sawasawa kimaisha kwamba naweza nikaoa au kuolewa, maisha nitayaweza huko ninakoelekea mbele.